Wizara ya Afya kupitia idara ya afya ya umma imeandaa warsha ya siku 3 jijini Kisumu ili kutoa uhamasishaji kuhusu udhibiti wa matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo udhibiti wa tumbaku. Hamasisho hii inawaleta wadau kutoka kaunti 6 za Kisumu, Siaya, Migori, Homa Bay, Kisii na Nyamira, huku wizara ikilenga kuelimisha wadau kuhusu takwimu za matumizi ya dawa za kulevya, kuelimisha umma kuhusu athari za matumizi ya dawa hizo na kubaini mustakabali wa kukabiliana na kuenea kwa matumizi ya dawa hizo. Warsha hiyo inajiri wakati ambapo wadau wanasukuma kufanyiwa mabadiliko sheria inayodhibiti matumizi ya tumbaku, kwani miaka 17 kumradhi tangu kupitishwa mambo mengi yamebadilika.
We need to have the Tobacco Control Act reviewed and presented before Parliament so that the process is over. We have done it, and this thing has just gotten lost. We don't know who is holding it and for what purpose. We have done graphic health warnings. They have also gone under the carpet. And in most cases, those of us in civil society, we know that it is the industry that is pulling the ropes. That's why these things are not coming to the surface. So we are emphasizing that we must work seriously with the people of Kenya at heart.
There are so many aspects of the Act which a lot of people who are supposed to do enforcement do not know. And that's why we are here in Kisumu, and we have called in people from the Greater Nyanza region to come and we educate them on the Act so that they can go out there and educate other members on the Act in terms of issues of sensitization, what control measures are there. For example, the banning of selling of single sticks is banned.
If you look at the prevalence of drug abuse among the young people, even in schools, is at 11.4%, which is very, very high. But then in terms of health, what we can see is that most of even the non-communicable diseases are attributed to drug and substance abuse. For example, the abuse of tobacco and even nicotine. Nicotine gets attached to the nicotinamide receptors, and now the end result is that the blood pressure goes up.
Serikali imeendeleza mipango yake ya kujenga makazi ya bei nafuu kote nchini, huku kaunti ya Kilifi